Kwa ni pasi ya Abdul Razak Hamza.
Machozi ni kiwakilishi cha maneno ambayo moyo umeshindwa kuyasema. Haikuwa rahisi Mkongomani ambaye aliondoka na kuacha pengo lisilozibika. Soko la kusaka mrithi lilikuwa gumu kiasi kwamba kila walipojaribu waliishia kupigwa za kichwa. Nisikilize kwa makini. Mara hii walisafiri mpaka Afrika Kusini kisha kushusha chuma ambacho kimegeuka kuwa kipenzi cha wanasimba. Naam, Abdulrazak Hamza ambaye anaitumikia nafasi ya beki wakati ndani ya uwanja. Safari yake ya maisha ya soka ilianzia nyumbani Tanzania. Kijana shupavu aliyebarikiwa kila aina ya sifa ya ulinzi ndani ya uwanja. Wengi wao hudiriki kumfananisha na beki wa zamani wa Simba Kelvin Yondani ambaye tangu aondoke katika viunga vya Msimbazi hakuna mzawa yoyote aliyefikia walau nusu ya kiwango cha nyota huyo. Hamza kabla ya kwenda nchini Afrika ya Kusini alivitumikia vilabu kadha wa kadha kama vile Azam FC ya vijana. Hamza hakuishia hapo. Baada ya Azam ya vijana aliitumikia klabu ya manispaa ya Kinondoni almaarufu kama Kino Boys, kama wapendavyo kujiita wenyewe watoto wa Kinondoni hawa. Baada ya KMC alihamisha majeshi mpaka mkoani Lindi na kusimama katika wilaya ya Ruangwa ambapo klabu ya Namungo inapopatikana. Namungo imekuwa daraja kwa Hamza, klabu ambayo imemtambulisha katika soka la ushindani barani Afrika. Msimu wa mwaka 2023-24 Hamza alipata nafasi ya kucheza katika ligi bora barani Afrika katika klabu ya SuperSport United ambayo ina historia kubwa Afrika Kusini. Msimu ulipomalizika, wekundu wa Msimbazi Simba waliondokewa na beki wao hodari Henock Inonga ambaye alielekea nchini Morocco katika klabu ya FAR Rabat. Viongozi wa Simba walifanya mazungumzo na klabu yake Afrika ya Kusini, kisha ikawa rahisi kwake kujiunga na mnyama anayeunguruma Afrika Mashariki na Kati kwa ubora walionao. Hamza akaungana na timu jijini Ismailia nchini Misri. Mwalimu Fadlu akampokea kwa mikono miwili, ingawa bado walimsajili beki mwingine kutoka nchini Ivory Coast, Chamou Karaboue. Safari ya kupambania nafasi ikaanza. Walicheza michezo kadhaa ya kirafiki nchini Misri, walipomaliza walirejea nchini. Mchezo wa kwanza wa ushindani ilikuwa ni dhidi ya Yanga katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo Hamza alianzia nje akimpisha Chamou ambaye alianzia katika mchezo huo. Katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, kocha Fadlu alimwanzisha Hamza ambaye alionyesha kiwango kizuri kupelekea kupatiwa majukumu mapya katika nafasi hiyo akicheza na Mkamerun Che Malone. Baada ya mchezo huo, Hamza amekuwa akipata nafasi mbele ya Chamou. Hamza amezidi kuonesha ubora wake akicheza katika mchezo mkubwa wa kutafuta tiketi ya kufuzu makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Ahli Tripoli ya nchini Libya. Hamza alikuwa bora mbele ya striker hatari Mabululu. Alimficha vile atakavyo kwa ufupi, hakufurukuta mbele yake katika michezo yote miwili waliocheza. Swali ni je, ataweza kuendelea kuonesha kiwango hiki ambacho kimemfanya kupatiwa sifa nyingi na lukuki na wadau wengi wa soka hapa nchini? Kwa hakika katika hili analolifanya, yajayo yanaonesha kufurahisha. We uogopi au ndo ile ubaya ubwela? Makala haya yameandaliwa na Wahabi Limei na Mshindo Mbwana kufanya yake, nami Tunu Hassan Shenkome kukusimulia.